Najua umelala hapa baba. Baba, naamini ya kwamba unanisikia na pia unasikia kilio changu mwanao. Baba, mapito tunaopita katika familia yako uliotuacha ni magumu baba. Baba, vita ni kali sana baba. Tunaomba utusaidie baba. Baba, peke yetu hatuwezi. Baba, naamini ya kwamba unanisikia mimi mwanao. Naamini ya kwamba kilio changu unakisikia baba. Baba, naomba utusaidie. Mapito ambayo tunayopitia baba ni mapito magumu sana. Naomba utusaidie baba.
Nimekuja kuwaona. Oh mwanangu. Unakunywa kunywa kitu cha ota.
Amini mwanangu.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Shafi.
Oyo.
Aisee, wewe unazingua mshikaji wangu, asikupi kazi tena.
Unajua nini mwanangu? Hapa nilikuwa nafua fua. Si mwana afya yangu leo usafi.
Yaani wewe bado.
Oh, njoo kwanza nielekeze vipi?
Oh.
Kama kawaida mambo mambo mengine.
Fresh. Bye.
Nipe ripoti. Unisikia? Mimi simu iko ndani, alafu mimi mwenyewe nafua. Sasa kama nafua, bosi wangu mimi nitakupokeleaje simu unavyoona? Mimi nitakupokeleaje simu? Kama hapa pana usafi, baadaye kama tukiamua kutoka tunatoka na mimi mwenyewe si unajua kama kwako sikauki. Eh? Eh? Riziki kwako. Vipi mbona uchangamke? Ushaanza mambo yako najua.
Hiyo una masiara unajua.
Ah. Nipe ripoti, nipe ripoti.
Njoo kwanza tuongee.
Poa, nakuja mwana.
Poa mwanangu.
Mimi nakaa. Mimi si kumuona.
Ushamuona danga sasa, ushaona kwamba yule mtu akapata hela. Ana hata kumi, anakula kwa kutumia mimi, anavaa kwa kutumia mimi, pale inafua mazingira avae yeye. Yupo kama mzigo, yupo kama utumbo.
Sikiliza. Hebu nisikilize. Yaani wewe mambo yako sasa.
Usimchue, hata shilingi 10.
Sikiza nikwambie, njoo basi. Ngoja nikwambie. Sio mimi nielewa.
Eh.
Naomba nikwambie kitu. Mimi nakushindana.
Hey.
Sikiliza. Unaweza kanisema mimi kuongea naye.
Ndo tatizo lako. Yaani tatizo lako kwa sababu mimi nakwambia kwa sababu gani?
Fanya hivyo.
Yule sio kama wale nakutafutiaga wale mabosi wale wa Oysterbay.
Mimi najua.
Huyu hapo hajai kwenda klabu, maisha yake magumu, mamake mwenyewe haoni.
Sikiliza. Sikiliza.
Haoni macho.
Mimi si nimempenda mwenyewe.
Kopo.
Huwezi amini, nampenda Shafii. Sio hela, yani sio chochote.
Ana hata 100. Shilingi 10,000 pale ana.
Mimi sikiliza, sikiza nikwambie. Sikiza basi nikwambie.
Teka.
Sawa, mimi nimetokea kumpenda, huwezi amini Shafii. Fanya hivyo.
Teka. Mimi ndo namjua ndugu yangu. Yule ana 100, ana shilingi 3, shilingi 4 mwenyewe ana. Pale kuvaa ananitegemea mimi, kula ananitegemea mimi. Pale yupo ndani kama utumbo, kama kakaa tu, yani kama kisamvu kilivyokaa makaburini. Akichumwi na mtu yoyote yule unavyoona. Kimekaa tu pale, mamake mwenyewe kipofu unapomuona.
Hebu acha kuongea sana, basi sikiza nikwambie.
He he.
Fanya hivyo, tena kaongea naye.
Da. Da, huyu anitafutia dhambi huyu. Baadaye aje kunilaumu bure jamani.
Mimi nitakutoa Shafii.
Kweli?
Nitakutoa afro weekend unajua. Mimi nakujua mtu wa bata.
Hayo ndio mambo yangu nataka mimi.
Fanya hivyo basi nitoe.
Nakufanyia mpango mapema. Yo, ukisikia utajiri ndo huo, ukisikia maskini, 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 usife maskini mwanangu. Kwa Mungu kuna moto. Huku napo uteseke. Usikubali uteseke mwanangu. Wewe sister ndio anakuita. Maisha ukipata fursa tumia. Na tuna sister kaongea naye.
Oa sikia, oa Shafii, sikia nikwambie. Sio mtu, sio nani huyo za vipira wale tukabebana mwanangu huyo.
Wewe unamjua akupeleki magereza, akupeleki stakshada, akupeleki na nini keko. Keko! Keko jamaa keko. Uende jela, mimi nipo mwanao. Yule dada sio polisi, sio nyungu yule unavyomuona, sio FFU yule, wala sio magereza. Mwanangu uende jela, mimi kwenda jela. Mimi na wewe hivi.
Mimi na wewe hapa. Nenda mdogo wangu, tukutane kwa dodo, mambo yakaende.
Yaani watu kama hao wanapeleka vipi?
Jela uende mwanangu, mimi si nipo mwanangu. Jela uende. Kafanya mpango ongea naye. Are you okay?
Yes.
Sikupingi mwanangu. Yaani ukienda jela mimi nipo. Baridi. Muda fulani ananicheki katika simu. Halo. Oa Shafi. Njoo mazingira tukutane. Liquid. Tunakutana mazingira fulani.
Naitwa Tekla, sijui unaitwa nani? Mwenzangu.
Nipo Johnson.
Jina lako zuri sana kama wewe mwenyewe. Yeah. Johnson, mimi nakupenda. Samahani, najua ni ngumu sana kuongea, ila utanielewa baadaye. Ila rafiki yako ananifahamu sana, rafiki yangu wa karibu.
Sio hivyo hivyo.
Kwa hiyo atakufahamisha kuhusu mimi. Karibu sana nyumbani, huko ndo nyumbani kwangu. Na pia naishi mwenyewe. Kwa hiyo jisikie huko nyumbani, kuwa na amani.
Sawa, asante sana.
Shefi alinielezea background yako kidogo, kwa mnafahamiana na huko kwake pale, lakini pia aliniambia kuwa una matatizo.
Kweli dada yangu, mimi nina matatizo makubwa sana. Mimi unavyoniona hapa, nimetengana kidogo na familia yangu. Mimi na wadogo zangu wawili na mama yangu. Baba yangu kashafariki. Chanzo cha kupotezana na hiyo familia yangu, na siku nilikuwa natoka zangu kwenye mizunguko yangu. Nifika pale nyumbani, mdogo wangu nilomwacha wa mwisho hayupo, kabaki bi mkubwa. Alafu naingia pale namkuta bi mkubwa anahangaika anataka atoke. Alafu bi mkubwa wangu kidogo ni mbovu wa macho, hapo sawa vizuri. Sijakaa dakika nyingi namuona mdogo wangu huwa anakuja, lakini hali yake imebadilika tofauti na nilivyomwacha na ninavyomzoea kila siku. Nikamuuliza tatizo nini? Kitu alichoniambia ni cha aibu katika familia yetu, alafu ni udhalilishaji. Sababu mzee mwenye nyumba yule alipokuja pale alimkuta mtoto yupo nje, akamwambia afanye naye mapenzi ili sisi nini tupate nafasi ya kuishi pale bila kulipa. Ndugu wangu, kwa hali halisi yetu sisi tunavyoishi pale, maisha magumu, akaamua kufanya kile kitu.
Jamani, mimi nashukuru sana, tulikuwa wote kwenye msiba mwanzo mpaka mwisho. Mimi nashukuru sana, kikubwa ndugu yangu Johnson. Nashukuru sana sana. Ila tumeshirikiana kwenye mwanzo, nafikiri mpaka tumefika hatima ya hili swala hapa leo.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa naomba kwa wote yani, nilikuwa naomba niwakimbie kidogo nikatafutie ugali kidogo. Na unajua tumekaa sana hapo, majukumu mengine hapo, maisha yanaendelea.
Kweli kweli ndugu yangu, asante sana kwa ushirikiano wako. Mimi sina la kusema kwa sababu tangu msiba ulivyotokea mpaka mwisho tupo pamoja, na wewe unaenda kutafuta chochote kitu. Mimi nakushukuru ndugu yangu, Tulivyoshikana sana mpaka sasa hivi. Mimi natoa go ahead ukatafute.
Kawaida unajua kwenye masuala kama haya lazima tuwe tunagiana support, sababu leo kwako kesho kwangu.
Basi poa ndugu wangu, si tupo.
Basi sawa, nimwache mama.
Eh, ma.
Pole sana mamangu.
Haya, asante mwanangu.
Sana pole pole. Jamani madada poleni sana. Kawaida.
Usijitupe sana ujege kututembelea.
Mama, tena hapa tena.
Maana hapa tena.
Ndugu yangu tena hapa. Hakuna kinachoharibika.
Poa mwanangu.
Poa.
Poa.
Jamani, mimi ndo kama hivyo nimeomba.
Haya.
Ah.
Kaka, mama, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Nilikuwa naomba mniruhusu niweze kurudi kazini ili niende nikatafute, hata nikipata shilingi 100, shilingi 200 niweze nikaleta, kuliko kukaa kurundikana hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa yenu. Ndani ya wiki, mwezi nitakuwa naleta.
Sawa dada. Mimi nimekuelewa. Lakini unapoenda kufanya kazi jua maisha sasa hivi yamebadilika na dunia sio kama ile zamani. Maisha yamekuwa magumu. Mimi naomba nifuata kazi. Fuata unachokitaka kwenda kufanya. Haya mambo mengine ya dunia yatafuata tu pale unapokuwa na nini? Na kitu. Mimi nakuruhusu wewe nenda ukahangaike unachokipata sawa na mimi ninachokipata tuwasaidie mama na mdogo wetu. Unajua mdogo anasoma.
Kweli ndio.
Mwanangu, nakutakia kila la heri. Wewe unakokwenda huko nenda ukafanye kazi, ila usitusahau, tukumbuke kama unavyojua tulivyo hapa, tunakutegemea.
Sawa mama, kweli. Nilikuwa naomba ni kesho tu pakisha kucha nirudi tu katika kazi yangu.
Basi mwanangu, nakutakia kila la heri.
Mama, utapona.
Haya mwanangu.
Mama, usijali, utapona.
Haya, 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 haya.
Vipi jana alibana sana?
Jana mama alibana sana, hakulala.
Mama.
Mama, utapona.
Haya.
Mama kapone.
Haya.
Vipi alikunywa uji?
Alikunywa supu. Mama, usijali, utapona.
Haya. Asante mwanangu.
Karibu.
Haya.
Karibu.
Vipi hapa?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Sure.
Marahaba.
Karibu kiti.
Asante. Kaa tu. Mimi nifuata kodi yangu.
Mzee wangu, si unaona hali halisi hivi? Mimi hii hela saizi naipatia wapi?
Hivi ni ustaarabu unawashinda. Haya maji mnanunua kwa shangazi George kwa pesa. Au mnapa bure?
Hamna. Hamna mzee wangu, si kila kitu.
Chapati ziko pale, mnakula kila siku, mnakutana chai na chapati, mnakula chai na chapati. Hata kulika siku moja mzee uje kula chapati mnakataa. Mnakula misamaki na kukuteni juzi mkutana misamaki pale mmekaa, mmekula mnadanganya. Kodi yangu mtakutoa.
Hivi vyote mzee wangu, vyote unavyoviona hapa tunapewa na majirani, kina dada ndio tu wanatuletea hapa.
Ah! Unaniogopa mimi? Jirani gani wewe wa sasa hivi atakayekupa misamaki mikubwa mikubwa chapati kila siku? Jirani hiyo jirani katoka nchi gani? Yeye unajua wajanja sana.
Hapana.
Wewe una yote, unaongea sana kwa sababu ndo mali yako lipi kodi eh? Unaongea sana.
Hapana.
Nipe pesa yangu.
Mzee Mtula, tusaidie.
Kama kufa kafa baba yenu, ajui kufa nyumba yangu. Nyumba yangu itakaila vile vile, inaendelea, maisha yanaendelea. Sawa? Utakunongopea mimi?
Mzee Mtula, tusaidie, si kila kitu tunapewa.
Hebu kazi yangu kusaidia watu. Eh?
Kazi yangu kusaidia watu. Mimi nataka kodi yangu ya nyumba. Kama msiba umeshakwisha. Nimekuacheni wiki 3 sasa hivi. Tumezika. Sina mali nyingi. Nashindwa hata maji ya mnui. Kama huyu msichana mzuri kabisa unayo. Jambo wewe. Jina lako nani?
Mzee, mbona unafika mbali?
Nafika mbali wapi? Niko na treni hapa. Mbona sio mstaarabu kijana wewe? Changu mnakitaka, chenu mnabania. Hatu wafika mbali. Nimepanda treni mimi. Sasa nakwambia ni hivi, wiki ijayo nakuja. Nipe hela yangu. Wewe ndio utakapokwenda ulete hela yangu. Nakwambia, wewe ndio ndio mwanamume katika nyumba hii. Sawa? Baba yetu alikuwa hana utata kama kwenu nyinyi na lolote. Sasa kama kafa kufa yeye, sio kafa imekuwa nyumba yangu, kafa yeye mama yenu. Sio nyumba yangu. Nachokwambieni. Kodi yangu nataka vile vile. Kumwelekea wewe yule. Siku nyingine nitakapokuja utaona mbaya. Utajua kama kachumbari mboga au kibogesha. Mimi hapa. Niangalie wewe. Sasa mmerundika hapa nini? Sio mpeleke hospitali. Hapo nakawezekana huyu na muziki. Hamna lolote. Jambo. Mamako unamkuta?
Mama amelala.
Kaka yako amekutia langu.
Hapana.
Sasa ingia kwa mamako katika pesa yangu ya nyumba. Ingia kwa mamako kamwambia nipe pesa yangu ya nyumba, nimekuja leo. Mara tatu mnanidanganya.
Mzee Mtula, mama ana hela, mama anaumwa, hali ngumu.
Sasa una kaburi hapa? Una kaburi hapa?
Tunaomba tuvumilie.
Kituo cha polisi hapa sio? Una kaburi.
Mzee Mtula, tunaomba tuvumilie. Kakaangu anahangaika.
Hilo ndio sitaki kabisa, sitaki kabisa. Nakwambia sitaki kabisa. Kwanza natambali utadondoa ili hapa, ndio pia nafunga mlango wangu naondoka. Na mamako atatokea dirishani. Nakwambia, atatokea dirishani.
Mzee Mtula, tuvumilie hata mwezi mmoja. Mama angu hela hana, mamangu anaumwa.
Nivumilie nini? Nivumilie nini? Mamako atatokea dirishani leo.
Mamangu anaumwa.
Sasa mamako ni mimi ndio.
Tusaidie hata kwa mwezi huu tu Mzee Mtula, tuvumilie. Hali ngumu, kakaangu anaenda kutafuta ili akupatie hela yako. Tuvumilie Mzee Mtula.
Unatia huruma. Nakuuliza hivi. Unakumbuka juzi tuongee mimi na wewe? Unakumbuka? Sasa umekubali? Unakumbuka? Hii unakumbuka? Umekubali? Au hasa vitabu. Mlango kuna macho wazi. Asijue. Utarudi sasa hivi utarudi. Sawa? Sio kwa mkubwa. Sio.
Mimi kaniacha ndani humu nimelala mpaka saa hizi simuoni, sijui yuko wapi. Toka nilale mpaka saa hizi sala huyu sijui kaendea wapi. Eh? Ah.
Sawa.
Nashangaa mpaka siku hizi ameshaanza kuzunguka. Yaani kaniacha humu ndani mimi nimelala. Yeye hata nikiita haitiki. Mpaka saa hizi. Haya baba za huko.
Uko mama salama.
Nimerudi salama. Sawa.
Ya mambo ya leo mamangu pagumu sana. Yaani unaponiona hapa nimerudi kama nilipotoka.
Oh, mwanangu, pole sana.
Nishazoea tayari.
Hiyo hali ni ya kuizoea kwa sababu hali sasa hivi ngumu. Na kupata na kukosa.
Shikamoo mama.
Marahaba, wewe sawa?
Shikamoo kaka.
Mwanangu, nimekutafuta sijakuona mpaka saa hizi. Nimekuitilia. Ulienda wapi?
Tatizo nini? Na unatoka wapi?
Mama. Mzee Mtula alikuja.
Akasemaje?
Alikuwa anataka kodi yake mama. Akataka kufungia mlango.
Nilipolala pale.
Ndio.
Ah. Mzee Mtula mbaya. Jamani, umaskini wetu huu. Oh. Inafikia hatua tunadhalilika.
Mama akaniambia nikifanya hatatufukuza.
Mwanangu usikubali. Akitaka atufukuze hata chini ya mwembe tutaenda kulala. Lakini usifanye mapenzi yao naye.
Mimi nikaona bora nifanye mama.
Oh, maskini we. Umaskini wetu. Inafikia hatua tunadhalilika kama hivi. Laiti kama mimi ningekuwa ninaona macho yangu nikamkuta nikamuona Mzee Mtula ninge
Akaniambia nikifanya na yeye hatatufukuza mama.
Ina maana ni Mzee Mtula huyu huyu?
Ndio kaka. Mama mimi naumia.
Pole mwanangu.
Mama kisa sisi maskini ndo anatufanya kama.
Ina maana safari hiyo uliotoka ndio umetoka kwa Mzee Mtula?
Ndio kaka. Tungezalilika. Mimi nikaona bora niende. Mama. Mama sisi maskini mama. Ningefanyaje?
Mzee Mtula umemwacha nyumbani kwake?
Maskini ndio unayetuponza mwanangu.
Ndio kaka, hapo nyumbani kwake. Mama.
Anakwenda?
Kaenda mama.
Anakwenda wapi? Oh, maskini. Jamani, naumia sana mwanangu. Sipendi niwe na hali hii na sipendi tuzalilike. Umaskini wetu ndio unatufanya sisi tuwe hivi. Maskini, Mwenyezi Mungu, ungetupa lau kidogo, ungenipa lau kuona mimi. Kitendo alichomfanyia Mzee Mtula mwanangu sikukipenda, ningemuona kidogo nikapata mwanga.
Basi mama, naumia.
Hata hii fimbo ningekunguta nayo.
Mama basi mama.
Ndio mwanzo kuachana na familia yangu na kutengana nayo. Na mpaka sasa hivi sijui ilipo na ipo sehemu gani, na kula ili inalala sehemu gani sijui.
Pole sana Johnson. Pia nikupongeze, wewe ni kijana jasiri sana. Kwa sababu najua mwingine angeweza kufikia hatua ya kujiua apoteze maisha yake. Kwa matatizo aliyokuta wewe ni makubwa. Uliniambia kuwa babako anafanya kazi kwenye kampuni gani?
Baba yangu alikuwa anafanya kwenye kazi kwenye shirika linaloitwa NAF.
Bora niache shule nikaendelea na kaka kutafuta hela ili tuje kusaidia mama.
Oh, mwanangu. Hii hali unaitaka wewe mimi siipendi. Mimi mwanangu nilikutegemea wewe usome, uwe nesi, uwe rubani, uje kutuokoa katika maisha haya. Sasa leo ona kataa shule, hata kuja kutusaidia nani kipindi hicho? Lakini wala yaani sikutaka kabisa swala hilo.
Hivi umefikiria vizuri ile swala la kuacha shule?
Kaka, mimi bora niache shule. Sielewi shuleni. Sielewi kokote kaka. Maisha magumu. Bora hata nikusaidia kutafuta hela. Tuje kumsaidia mama yetu kaka.
Sawa.
Kaka, shule mimi sielewi. Bora hata dada Priska anayefanya kazi anapata faida, anajua nakipata nini kaka. Kaka, bora nikasaidia, nikafanya hata mama ntilie, tupate tu hela tuje kumsaidia mama yetu kaka.
Mimi sikupenda mwanangu. Umenielewa? Lakini madhali umeamua, sina jinsi. Kwa sababu wewe mwenyewe ushaona ubaya uko wapi na uzuri uko wapi.
Najua mdogo wangu, siwezi nikakukazia na mambo ya shule. Kama akili yako wewe ushaona kule ushakoma, basi lakini angalia, rudi kwenye dunia. Fanya kazi kwa umoja, fanya kazi ili kumpendezesha Mungu. Tafuta hela ya halali. Mambo ya udokozi achana nayo. Kama unafanya kazi ya ndani kama dada Priska, fanya. Kama unafanya kazi ya hotelini fanya, ila lakini udokozi acha. Huku mtaani sasa hivi sio mwanamke sio mwanaume wanauliwa ovyo ovyo. Nakuomba mdogo wangu, kama umeacha shule kwa ajili ya kuja tulisokeshe ile gudumu wote, basi sawa, mimi sina kipingamizi, lakini mambo ya ushawishi na watoto wa kiume, mambo ya kijinga sitaki. Sisi tumeelewana sawa?
Sawa kaka. Kaka, hivi tume inasemaje kuhusu swala la baba?
Yaani hilo mdogo wangu ndo kabisa, yani linanichanganya. Juzi jana nimeenda huko huko, lakini wananizungusha mara ingia hapa nitoke hapa. Jana wakaniita tena, wakaambia oh, wanataka wa nini wafungue tume nyingine ili ya upelelezi, waanze kupeleleza ile kesi ya baba kweli au sio kweli. Yaani mimi wananichanganya kabisa, sielewi.
Mwanangu, baba yako amebambikiwa kesi ile, ameuziwa. Umenielewa? Wamemuuzia kesi. Na kama wamemuuzia kuwa yeye mbadilifu wa fedha sio kweli. Lakini tume yenyewe itakuja kuangalia kama huyo ile alilo kama amelifanya au hakulifanya, litakuja kujulikana mbele ya safari.
Sawa, tuangalie. Mimi sina la kusema. Priska hivi wiki hii hajaja?
Alikuja akatoa hela kidogo akaondoka. Nashukuru, lakini hiyo alioleta ndio hii tuliosaidia saidia kula kidogo, aliosaidia kula kidogo hapa siku mbili tatu. Anayejua huyu sijui ilikuwa shilingi ngapi kaniambia.
Sawa.
Shirika la NAFCO. Okay. Nalifahamu. Nakusaidia, nitakusaidia lakini baada ya babako kufariki, lakini sio mwisho mlikuwa mnadai kwenye kampuni.
Yaani tulikufa. Sisi vitu vyote viliuzwa na nyumba tulikuwa tumekaa nayo serikali ilichukua na hela za benki zilichukuliwa zote. Tumebakia na kitu chochote.
Pole sana.
Asante.
Na kwa nini nitakusaidia kwa sababu mimi mwenyewe pia kuna watu nawafahamu kwenye serikali. Kuna watu nafahamiana nao, kwa hivyo kuwa na amani. Na kuhusu hao ndugu zako pia nitafuatilia hilo swala.
Asante.
Kwa hiyo be free. Shafi umejuana naye lini?
Ni muda sana Shafii. Yaani huyu ndio rafiki yangu toka nitoke, kwa sababu yaani tumesaidiana mambo mengi. Ila kidogo akili kidogo haya.
Ila angalau sikupoteza, maana namjua yule rafiki yangu. Ni mtu wa bata sana. Sio unajua watu wa mjini hawa. Mimi mwenyewe nimejitahidi kuwa na wewe nipunguze hayo mambo. Najua kwa sababu yalikuwa yanani keep busy sana. Kwa hiyo sasa hivi kidogo nimekupata wewe. Unatulia nyumbani hata kupika pika.
Ya kuleta matata wewe mkubwa kwako sema kweli. Ninakwambia wacha matata ndugu, nakwambia unawaleta maneno mengi haya yakufai. Na simu yako nimepata nayo maneno ya toto. Acha kuleta matata ndugu, nakwambia karibu.
Mjomba Joni.
Mbona waleta maneno mengi hayo yakufai.
Haya, asante. Mjomba Joni na wageni wako hao.
Karibu.
Haya, asante. Sasa hivi.
Salama, habari?
Salama sana.
Mama yako ajabu.
Ajabu.
Baba yako naye yupo hapa. Karibuni.
Asante. Karibuni hapa jamani, ndio mshafika hapa kwa mjomba Joni.
Karibu sana.
Haya, asante, tunashukuru. Haya.
Karibuni hapa.
Haya mjomba Joni, mimi naenda.
Haya, msalimie mama.
Haya.
Alafu mwambie mjomba Joni anauliza ule mzigo wake afuate, uko tayari?
Ehe. Haya.
Sawa eh?
Eh.
Ah, karibuni hapa.
Asante. Shikamoo.
Habari.
Shikamoo.
Habari.
Za hapa.
Salama kabisa, karibu. Shemeji. Pole kwanza na matatizo.
Asante. Habari za siku?
Salama za masiku.
Tunashukuru.
Habari za huko mjini?
Habari za mjini tunashukuru. Wazima, sijui nyie.
Sisi tunashukuru, mnaendeleaje?
Si hatujambo, sijui nyinyi hapa.
Tunashukuru Mungu, sisi tuko vizuri. Karibu kwetu.
Asante. Salama salama tu.
Ah, tunashukuru. Mbona ghafla ghafla tu hivyo?
Shemeji. Mshale kurudi polini ni kawaida kwake. Kwa nimewaleta watoto hawa waje kupaona nyumbani kwao. Shemeji, mimi nimekuja. Huko tulikotokea huko tumefukuzwa. Alafu mwanao mwingine yule hata aliko hajulikani.
Mmefukuzwa?
Ni matatizo tu chungu mzima. Nikaona mshale kwake polini. Mimi bora nirudi nyumbani nilikotokea. Sasa shemeji, nimekuja na watoto hao waone.
Hata majina yao sasa hivi nishawa sawa wote hawa.
Mimi Sara, Priska.
Ah, ukupenda penda ndizi yule. Kiniona ndizi, ndizi. Mpaka nikawa namuita jina ndizi tu. Na huyu kusoma kashamaliza bado.
Huyo bado.
Ah.
Shemeji, kama nilivyokuambia, mimi nimekuja huko tulikotokea tumefukuzwa na watoto hawa. Alafu yule mwanao mwingine yule ndo ana matatizo kabisa, hata alikokwenda sikujui.
Yuko wapi?
Hata alikokwenda mimi kwa kweli sikujui. Lakini nikaona isinibidi mimi ning'ang'anie hapo na mtu tushafukuzwa. Maana yake kila tunakokwenda hivi, tunakokwenda hivi. Nikaambia wanangu twendeni kwanza kuna tulikotokea. Na alafu tena toka afariki baba yule, basi hata maisha yenyewe hayaeleweki vizuri. Kwa hiyo nikaona nirudi kwanza hapa. Kama nimefika hapa cha msingi, shemeji yangu ninachotaka utuonyeshe hata kwenye mali za mume wangu. Kwa hiyo nimekuja hapa. Nengupinga hapa nontuishi libanda.
Wapi?
Pano kwa sababu hapa ndo kweli pa iwanja yetu.
Sasa shemeji, nadhani kabisa ulijua kabisa kwamba marehemu mume wako kaka yangu mimi huku nyumba huku alikukataa.
Ndio.
Sawa? Alikataa kata kata kuja huku na kusema sisi ni washirikina, tunamloga, sisi wanga, sisi vigagula, sawa? Akakataa kabisa kuja huku na alikataa kila kilichopo huku. Basi watu wakaamua kuuzauza kila kitu hapa. Kwa hiyo hapa kuna kipande hata shamba hata tone kilichobakia. Mimi mwenyewe unaoniona shemeji hapa ndo hapa hapa ninapotegemea.
Shemeji. Sawa, gwegulo gwali iji ukoto. Lakini neno bashiwa na kama wawile shakwapi shatenda uwe tuigele ntuloleshe patama kwa sababu kuna iwanja yetu ya pali.
Chimbo jedoni apano bedenga pachi ukati kaka numi wako wako hapa au kichanga chale kile. Pumedenga pano pachi.
Bungulugula nenuguli yani mwenjenjele pale ulishakashandame nao bana aba.
Kwei.
Hata kama bakanile bashile ubakanile ukotope lakini bashiwa lelo bawila abala tuigele we tuigele bana abashindame nabo kwei.
Alipo la baba yao wakakaa hawa.
Pali kaburi ipo. Mungu we.
Ba mdogo, hebu msikilize mama.
Nakusikiliza. Nimemsikiliza vizuri mama yako.
Usikumbuke yale aliyopita baba aliyokufanyia. Wewe ndo baba uliobaki sasa hivi. Na ndio maana tumetoka kote huko, tumeacha nyumba zote tumekufuata wewe.
Sijawakataa.
Naomba utupokee baba mdogo.
Mwanangu, mimi sijakataa wala sijawakana nyinyi. Lakini baba yenu huko hana kipande, hata kitheluthi kile hana. Hivi kwa nini mnashindwa kuelewa? Baba yenu hapa hana kipande hata kitheluthi.
Ba mdogo tusaidie, tuna shida. Ona hali ya mama yetu ba mdogo.
Sijui niongee, sijui niongee kilugha chetu ete. Niongee kilugha chetu eh. Ngotea hapa nanga chenu. Baba yenu pale kesho kutoka nisimisanga. Alekichili hami hapa.
Ila mkumboshe kutukopweshe wapo na paliji pangwetu.
Chenda muye. Oh.
Kila shindu shetu yewe wenchito la mwe pemwe maana gakendi.
Mimi nimechukua kipi?
Igande bana washinabe kanje kwei.
Nimechukua kipi mimi? Sheme unaponiambia mimi kila kitu nimechukua mimi, nimechukua kipi hapa? Ah, baba yenu hapa hana chochote, hana kiwanja, kipande wala kisambusa. Baba yenu nyinyi hapa.
Baba, ukifanya hivyo unakosea. Hebu naomba utupokee.
Ha, mimi nimewapokea kama wanangu. Lakini kama kuishi hapa ndio hivyo kwamba mnaweza mkakaa, lakini ni siku ya leo. Kesho naomba murudi. Mimi sasa sina nafasi. Hivi kibanda yetu tukae watu wote mtaka wapi? Hakuna chumba huko ndani.
Mtushenjele lishakasha tutame na bana aba.
Nijenge wapi hilo sakasa nijenge wapi?
Ba mdogo, watoto wako tutaenda wapi? Ona hali ya mama ba mdogo, tuhurumie, tusaidie.
Nenda baba, nenda kakae alipolala baba yako.
Hatuna baba ba mdogo.
Kalale alikolala baba yako.
Bajenda kanje kuli kaburi bana wajenda kanje kuli kaburi.
Ukalale hapo hapo kwenye kaburi ya baba yao. Mimi si mwanga, mimi si mchawi, mimi si kigagula. Ukalale hapo alipolala baba yao hapo. Ala.
Karibuni. Wewe njoo kae hapo. Baada mwenyewe hivi bwana mimi. Karibuni. Shemeji. Karibu.
Haya, asante.
Mbona hivi na kwangu?
Ndio hivyo. Sisi tumekuja. Tumefika pale kwa shemeji. Mimi nimemwambia kwa nimetoka mjini huko, nimefukuzwa na mshale kwake polini. Sasa nimefika hapa nikamwambia basi kwenye eneo letu hilo utuzungushie hata padogo tu tupate kukaa. Lakini jibu la yule ananiambia mimi, wewe hapa una eneo, kwanza mumeo alinifukuza kwako, sijui nini, maneno kibao. Nikifikiria mimi nina watoto hapa pa kuwaweka sina.
John.
Huyo huyo.
John huyu huyu.
Huyo huyo.
Na hiyo lazima.
Sasa kama unavyoona na watoto hawa huko nimefukuzwa. Nasema ninarudi nyumbani kwangu, naambiwa wewe huko una eneo. Hivyo na watoto hawa mimi nitawapeleka wapi?
Yaani hiyo lazima kufukuzwa. Na mimi toka mwanzo nilikuwa nawaambia, haya maeneo unauza wenyewe wakija utawapa nini? Na Zai nani? Zaituni, hebu nitafute John. Na kanipita hapa sasa hivi, narekebisha bandama, sio kaelekea kwa hivi. Kaenda kwa hivi.
Kaenda huko eh?
Hajafika mbali.
Ah.
Mwangalia kwa mbele.
Huko.
Huko huko hajafika mbali. Mbabu, dhuluma kabisa. Ameuza juzi tu hapa, kauza pale, kauza pale. Kwa mzani pale kwa pale kauza pale. Mpaka ile shamba la mbuga chini pale, kamuuza mtu juzi tu pale. Kote kauza, kote kauza uza. Au na wote wageni, wote wageni hapa. Atakupa nini? Tena kauza mle kaweke na kisema kidogo hata akifa ajua anazikwa wapi. Na vijana mtu kwa kifa anazikwa kwenye shamba lake, atazikwa wapi? Shamba hala laua.
Kwa hiyo mimi ninachotaka unisaidie tu.
Umefika kwa mjumbe, hii kesi yako lazima nitaishughulikia. Ndio kazi yangu. Mtoto mdogo sana mpumbavu.
Huyu hapa mjumbe.
Ah, asante. Dhuluma.
Kwa hiyo ulichoniitia hapa kunitukana, si ndio?
Tapeli. Sio kutukana.
Umeenda kunitukana.
Nilikwambia toka mwanzo John, maeneo ya watu wanauza. Familia kija ya marehemu utaiweka wapi?
Eneo lile la baba yako la babangu.
Sio baba yako. Sio baba yako. Mimi nisikilize, mimi ni mjumbe.
La baba yako nimeuza.
Kwanza naomba heshima yangu.
Hii kesi imekuja kwangu, wamefiwa mjini, warudi kijijini kwenye maeneo yao ya urithi ya baba zao, watoto wao na huyu baba mwenyewe.
Wana maeneo hao. Wana maeneo hao.
Nisikilize mimi ndio mjumbe.
Wewe wana maeneo hawa. Wewe ni mpumbavu wa akili. Mimi siku nakwambia kwa siku zote mpumbavu. Wewe mpumbavu.
Mimi mjumbe balozi eneo hili, mimi mpumbavu mimi?
Wewe mpumbavu. Mjumbe nini? Mjumbe sio na akili wewe.
Wewe mimi nisikilize.
Wewe na akili huyu. Mjumbe kila siku unaoa unaacha, unaoa unaacha, unaoa unaacha.
Kuoa na kuacha
Wewe mjumbe mzinifu.
mazoea ya kuletea pombe.
Akili yako unataka kati yake hapo muoe mmoja, si ndio? Hapo wewe mtu.
Tumefikia huko sasa hivi. Nisikilize.
Hapo wewe mtu.
Nasimama kama kiongozi wa chini wa serikali. Hii familia uitafute pa kukaa.
Wewe ndio utafuta pa kukaa.
Nisikilize, wewe ndio uliuza maeneo ya marehemu.
Wewe utafuta pa kukaa.
Tafuta hii familia mahali pa kukaa, wajenge, watulie. Mimi kama balozi wa eneo hili, na hatua kwa hatua nitakustaki na nitakufunga mimi hapa.
Ninachokwambia endelee kunifatafata.
Na kama nitakufunga, mimi nitakufunga wewe.
Wewe umfungi mtu wowote. Wewe umfungi mtu wowote.
Na nisikilize, mimi nitakufunga na kesa ishi hapa.
Hakuna utakayemfunga wewe. Wewe unanitisha mimi wewe. Eti nitakufunga.
Hiyo ndio changu mimi.
Nitakufunga. Wewe cha urembo wewe ufunge nani?
Nisikilize, sio cha urembo.
Wewe ufunge nani?
Mazoea ya kuuza pombe useti hapo kwenye kazi. Hii ni kazi.
Eti nitakufunga.
Ni kazi.
Wewe unifunge mimi wewe. Wewe unifunge mimi wewe.
Nitakufunga mimi. Shemeji, usina wasiwasi. Hii kesi ni kwangu mimi. Balozi cha urembo hapa. Utarudisha maeneo ya watu.
Endelea tu.
Tapeli dhuluma wewe.
Wewe mimi unitishi.
Wewe dhuluma. Sio kukutisha.
Au uchawi wako majini yenu mimi unitishi kwa uchawi wako kwa majini yenu.
Maeneo yote umeuza wewe, yote umeuza wewe haya. Mimi sio mchawi, wewe ndio mchawi. Huyu kama kipofu sana uchawi wako wewe.
Wewe vipi wewe? Na wala sikuogopi. Na hata mara 10 nitakuja kwako.
Yoni, nisikilize.
Lakini sikuogopi chochote kile.
Mimi nakujua vizuri na kesi itaenda mbali. Itafika mbali.
Uipeleke mbali, uipeleke wapi?
Kujuana kwenye, nisikilize.
Nakwambiaje? Wewe mimi nifanye chochote.
Kujuana kwenye sehemu za gongo, sio kwenye uongozi.
Ala. Wewe kazi yako wewe ndio kushika gongo.
Pumbavu kabisa wewe.
Wewe
Nakwambia, yote nakwambia, nitakufunga. Tapeli kabisa wewe.
vipi wewe? Ndakuja siku moja nikakuonyesha.
Wewe ni tapeli kabisa wewe.
Unitishi uchawi, unitishi manduguli yako, wala ule uganga wako nisikuogopi mimi.
Nisikilize. Sio kwa uchawi. Yoni, mimi ni kiongozi, nitakufunga.
Wewe una uganga.
Na kesi kwa mimi hapa haitoki. Utaenda jela nakwambia.
Hao majini wako peleka uwatishie nani wapi?
Tapeli wewe. Na upapi meno yako hawa.
Kuna chao hapa?
Tapeli kabisa wewe.
Hakuna chao chochote hapa.
Pumbavu. Shemeji usijali, kauza juzi hapa.
Pumbavu mwenyewe bwana.
Shemeji, hapa ni kwako, ni kijijini kwako ulipotokea hapa na una mali zako, una asili zako hapa, wewe ondoa wasiwasi. Kesi mimi mjumbe, kesi kwangu mimi, nitapigana kupigania haki yako. Ndio kazi yangu. Nina miaka hapa, si ujumbe haunitoki kwa kazi kama hizo.
Mjumbe, mimi naondoka.
Naam. Haina shida Zai eh.
Ah.
Ukipata mama mwambie hivi, umesikia Zai?
Poleni eh.
Mwambie yule kuku mweupe kama kampata niambie mgonjwa hapa kidogo hali yake sio nzuri.
Ah.
Mama,
Wadau.
mimi nilikuwa na wazo.
Mwanangu.
Mimi nilikuwa naomba turudi mjini.
Mjini tena. Si mtoka huko mjini lakini.
Tarudi mjini. Ni mwanangu. Naenda kukaa wapi?
Mama, usiwe na shaka. Mama Esther atatupokea.
Haya. Mimi sina la kufanya. Nyinyi ndio mnayenipeleka peleka. Mimi sioni kama nilivyo.
Nani kama mwanao?
Yote hayo mnayajua nyinyi.
Mimi kama kiongozi haina shida. Nyinyi ndio ni shida na wenye matatizo. Mtajua mnafanyaje. Ila kwa sababu mmefika hapa kwangu na niwasaidie, mkinipa muda nitawasaidia.
Balozi,
Naam.
sisi tunaomba tulale kwa siku ya leo hapa kwako.
Hapa ina shida.
Kesho pakikucha tuanze safari ya kuelekea mjini.
Basi ina shida, karibuni. Karibuni. Mama. Shemeji karibu.
Haya,
Nyumba yenyewe mgongo wa nini si hii? Niko mshazoea nyumba zile ambazo hailizi nini? Eh?
Hii ni rafiki yangu namsubiri mpaka sasa hivi, huwezi amini anavyoniweka hapa.
Atakuja tu. Wewe una haraka gani?
Mpenzi wangu na wewe jamani, kwa TV hivi uchoke macho yaone.
Ah, mimi ndo kiburudisho changu. Si unajua situmii kinywaji chochote.
Kweli? Basi sawa.
Wenyewe.
Yaani mwanamke nilikuwa nakuzungumzia sasa hivi. Maana je, ukianza kuvaa mwaka mzima.
Mambo ya foleni shoga yangu. Kwa hiyo tayari hapo.
Hapo tayari.
Haya sasa ndio nishafika, tuondoke.
Jamani, mbona una haraka hivyo? Tukete utambulisho.
Haya mama, maana najua tu udambu dambu.
Okay. Johnson baby. Ni rafiki yangu mkubwa sana, anaitwa Ashley.
Karibu.
Asante.
Ashley, shemeji yako huyo.
Nafurahi kufahamu.
Johnson.
Haya, karibu.
Haya, unakaribishwa nyumbani.
Haya.
Rafiki yangu kwa muda mrefu sana huyu. Kwa hiyo ukimwona hapa nyumbani hata kama sipo, wewe mkaribishe tu, hana shida.
Haya, karibu.
Haya basi. Basi twende. Haya.
Baadaye.
Nashukuru.
Mama vipi?
Jambo.
Mko poa? Na huyo aliyelala vipi?
Sijui
Maana usiku asema naumwa kichwa.
kichwa kimembana kule.
Basi nianzie wapi? Mama, samahani lakini kama nitakuwa nimekukosea. Najua mmekuja tangu jana, nimewapokea ndugu zangu. Nilikuwa nauliza hivi, lini mnaenda?
Mwanangu, mimi ninashukuru kwa vile umetukaribisha. Hata hivyo ninachokuomba nikwambie tu kwa sisi, mimi naona tumefika hapa kwa sababu hatuna kwa kwenda.
Mama, unajua mimi hapa nimeolewa. Alafu jana usiku sijalala. Mume wangu anasema mpaka basi. Amesema naomba tu muende, hataki kuwaona.
Mwanangu, mimi nitaenda wapi? Mimi nitaenda wapi? Sina kwa kwenda. Mimi naomba utusaidie sisi tukae hapa.
Mama, mara ngapi huwa unawapokea? Mara ngapi tumeishi kama mtoto wako? Lakini hapa mimi nimeolewa mama yangu. Na mwenye nyumba ndio hataki. Je, mama, uko tayari mwanao niachike? Nawaomba leo hii hii ikiwezekana muda wowote kutoka sasa. Nawatakia kila la heri.
Mama Esther, tusaidie.
Mdogo wangu, napenda sana kuwasaidia. Tena napenda kuwasaidia kadri ya uwezo wangu, lakini sasa mume wangu hataki. Nifanyeje? Hebu hata wewe nisaidie mdogo wangu. Maana tusaidiane, niwasaidie mnisaidie.
Oh, tabu ilishaanza tena. Tutaenda wapi? Tulikotokea tumefukuzwa. Na hapa tena tunafukuzwa. Ishakuwa tabu. Yaani hata chakula.
Muemeaji ndio hataki. Kwa mimi nakuombeni. Kabla muemeaji hajarudi, nyinyi mfanye safari muende. Yaani hapo nimemaliza, sina mengi zaidi ya hayo. Samahani lakini kama nitakuwa.
Sasa mimi mwanangu anaumwa ndani humo. Naomba nimwache. Naomba nimwache abaki hapa. Akijisikia vizuri atatutafuta.
Kwa hilo mama, hamna shida. Priska atabaki, atakapopona atawafuata huko ambako mnaelekea.
Umezamilia. Umezamilia si tupate shida. Tulikutegemea kuwa utatusaidia. Lakini umeshindwa.
Mama usilie.
Sala mwanangu. Kachukue begi tuondoke.
Haya jamani.
Sasa mama, tutaenda wapi?
Acha tu tuondoke. Tutajua huko huko tunakokwenda. Wewe tuende tu niongoze.
Si uende jamani.
Tuondoka. Tutaondoka. Tutaondoka, acha tu tukahangaike. Nishaona maisha yangu ndo nilivyopangiwa. Lakini kila ninapokwenda mahali mimi ninafukuzwa. Taenda wapi? Taenda wapi? Naona yote yasingetokea. Lakini sioni, mimi ninapelekwa tu. Akuweke.
Haya jamani, kila la heri.
Mke wangu.
Mpenzi wangu, unajua tangu muda wote niwe na wewe, yaani nimejiona mwanamke ambaye mwenye thamani kubwa sana katika hii dunia. Kiukweli sijawahi kuona mwanaume mzuri kama wewe, na sikuwahi kuwa na maisha ya kupenda. Muda mrefu sana nimeishi peke yangu hapa nyumbani, lakini tangu ulipotokea wewe kwenye maisha yangu nimejikuta nikibadilika, alafu pia nimekuzoea. Kwa hiyo bibi, nilikuwa naomba tuishi wote.
Toto sura kama kobe. Mimi nimekuelewa, ila nina matatizo kidogo. Mimi muda huu unaponiona hapa nipo kwenye harakati za kutafuta familia yangu. Nimepotezana nayo ni muda sana mpaka sasa hivi. Na hata nikisema nikae na wewe sawa, lakini da roho yangu haitakuwa na amani sababu ya familia yangu. Utaniona kama ni mtu sio kujali, sio kuthamini, lakini jua hivyo yani nipo kwa yani nikiwapata roho yangu itatulia sana. Sema hebu nenda pale ndani kuna swali yangu ulete kwa kitu kuonesha.
Najua unataka kunipa zawadi.
Wewe nenda. Nenda baby, I love you.
Alright, tu.
Umeona? Ni picha ya muda sana. Kama unavyoona, hii ndio familia yangu. Vipi? Mbona unashangaa, unawajua?
Ina maana hawa ndo, hii ndo familia yako?
Hawa ndo familia yangu. Huyu ndo mama yangu, huyu mdogo wangu, wanatoka mimi ndo huyu, huyu anafuatia mdogo wangu wa mwisho kuna Priska na Sawa. Hawa hapa. Ni muda sana hii picha. Na hii ndio familia yangu ninaitafuta. Nahisi nikiipata nitakuwa na amani sana katika moyo wangu. Wewe, nini tatizo?
Ah, unasema?
Ina maana muda wote nilikuwa naongea mwenyewe.
Sasa bibi, leo nataka nikupikie nini? Ila unaniambia utashinda nyumbani, hamna kutoka.
Sawa.
Sawa. Kibanda, niache.
Eh?
Shoga yangu hongera.
Mwenzangu ndio hivyo, japokuwa mbali lakini mambo mdogo mdogo.
Maisha mdogo kushirikisha mwanamke. Kuja kufungua biashara mbali jamani.
Ndio hivyo mdogo mdogo tunaanza.
Kweli.
Karibu sana.
Asante.
Maana hatari. Maana mimi nakujua tena mambo yetu.
Shoga yangu na dozi.
Umeanza tena.
Na dozi shoga yangu. Yaani usije ukaharibia dozi.
Sara wewe kukatabia.
Maana hapo ninavyoitamani. Irudishe tu shoga yangu.
Maajabu leo umekatabia.
Yaani wiki nzima yote naumwa shoga yangu.
Kweli corona imetubeba. Niambie.
Poa, niambie. Sasa Ashley, umesikia? Ndugu yako na matatizo hapa kidogo, sio makubwa matatizo.
Matatizo gani?
Nadhani unamfahamu shemeji yako Johnson.
Namfahamu.
Johnson ameniambia kuwa na ndugu zake amepotelewa nao. Kwa hivyo naomba ushirikiano wangu mimi niweze kumsaidia kuwatafuta. Na peke yangu siwezi. Ndio maana nikasema ngoja nimfuate Ashley ili nimwambie tunaweza tukashirikiana.
Kweli tushirikiane.
Na katika baadhi yao ndugu zake mmoja wapo. Nadhani unamfahamu. Ndio.
Namfahamu. Wakati wa Johnson mwenyewe nimemuona siku moja jamani.
Yule ndugu yake yule msichana ambaye nilikuletea hapa nyumbani kwako. Yule ambaye tukamtimua siku ile.
Kubwa. Wewe sitaki kuamini yule ndo ndugu yake na Johnson.
Mtihani.
Sara.
Sara.
Makubwa.
Yaani hata mimi mwenyewe alivyonionyesha picha yake, akaniambia na jina lake. Nilishikwa na mshangao.
Sitaki kuamini. Maajabu.
Ndio hivyo shoga yangu, uamini. Mimi mwenyewe.
Sara huyu anaweza kuwa na kaka handsome kama yule.
Ah, shemeji yako umeanza mambo yako.
Wewe mimi sasa hivi nimeacha.
Shemeji yako, maana kujua shoga yangu wewe.
Nimeshaacha shoga.
Upite na vitu vizuri.
Nimeacha shoga yangu.
Unajua wewe ndio kipenda choro.
Najua. Wewe tunafanyaje?
Basi shoga, kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo amenipa kazi hapa ya kumsaidia kutafuta ndugu zake. Kwa shoga yangu, naomba ushirikiano wako.
Yule mimi katika ongea yangu yote aliniambia anatokea Mbagala. Maji Matitu ndo huko alipolelewa, ndo alipokulia na ndo marafiki zake wako huko. Kwa hiyo mambo mengine yote sijui. Labda hapa kama kwa kuanzia tufike hapo Mbagala Maji Matitu ndo tuanze kuanzia hapo kuwatafuta. Sio kwa kumtimua kule.
Yaani mimi mwenyewe kwanza alivyoniambia jina la Sara. Alivyoniambia jina la Sara ikabidi tu niinamie chini. Yaani nilishikwa tu na tahamaki balaa.
Aibu shoga yangu, sijui tunamwangaliaje hiyo siku tukikutana naye.
Ah, hivyo hivyo utafanyaje tena?
Mbona mtihani?
Na amenipa mtihani mimi kwa mvivu kutembea yule mwanaume sio ndio nishapenda atafanyaje?
Utafanya nini umependa? Eh?
Sawa, Rafiki yangu mimi basi nisipoteze muda, ngoja niwe nyumbani.
Kazi kwako, siku ukiwa free nipange ili tujue tunafanyaje.
Ete.
Tunajua mimi na wewe tena.
Basi haya, mimi ngoja nikuache niwe nyumbani, maana weekend yote itabidi tu nikalale.
Hii weekend nakuhusu kulala tu.
Unajua nina dozi. Weekend yote nitafanyaje shoga yangu?
Hauna mchoko.
Niende wapi na
Haya bwana, mimi nipo hapa hapa.
haya.
Mama. Mama vipi?
Didi kalo mwanangu.
Sasa mama tunafanyaje? Mama.
Nipe mkono. Nipe mkono mwanangu. Mimi kwa hali nilokuwa nayo sitoweza kuishi mwanangu. Mimi nitakufa. Nakufa ila ujiangalie.
Mama msife. Mama ukipata niache na nani?
Hadi imetimia.
Mama.
Hayo mwanangu, ujiangalie. Hii ndio dunia.
Mama. Mama ukifa mimi nitabaki na nani? Mama usife mamangu. Mama unaniacha na nani mama? Mama. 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 Mama mimi sina baba mama. Mama unaniacha na nani? Mama. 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 Mama mimi sina pa kuishi naye mama. Mama sina pa kwenda mama yangu. Mama amka. Mama. Mama amka mama. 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 Mama amka basi hata mara moja mama yangu. Mama unaniacha na nani mimi? Mama mimi sina baba. Mama naenda wapi? Mama yangu, mama. Mama amka mama. Mama amka mama. Mama. Mama.
Sana Mr. Joseph.
Asante sana. Na mimi nimeshakaribia kwa sababu nimeheshimu sana wito wako. Ndio maana niko hapa.
Sawa sawa, hata mimi pia nafurahi kwa kuitikia wito wako kwa sababu nakujua kazi zako uko busy sana.
Sana tena leo ndio niko busy yani kuliko siku zote, maana yake nina vikao vingi sana. Na mpaka nafika hapa nimekuheshimu.
Mr. Joseph, na rafiki yangu anaitwa Johnson. Da, bwana rafiki yangu ana matatizo sana. Huyu amepotelewa na wadogo zake wawili na pia amefiwa na mzazi wake mmoja. Huyo kijana kiukweli maisha yake hayana mwelekeo wowote. Ndio maana nimeamua kukuita wewe ili uweze kunisaidia kwa sababu nakujua wewe ni mtu wa serikali.
Ndio.
Huyo kijana baba yake alikuwa anafanya kazi kwenye shirika la NAFCO. Sijui kama unalifahamu.
Shirika la NAFCO.
Yeah.
Nalifahamu tena vizuri sana. Na umesema babake anaitwa nani?
Huyo mzee nadhani anaitwa, aliniambia jina gani? Mr. Patrick Joseph. Yeah, Mr. Patrick Joseph.
Patrick Joseph. Patrick Joseph. Hilo jina sio geni kwangu, na mpaka umefikia hatua ya kuniambia, labda tu nikwambie kitu kimoja. Kwa upande wangu, kwanza huyo mzee mimi namfahamu vizuri sana,